Sasa kuna mambo ya muhimu sana ya kuyazingatia kwenye mahusiano, mahusiano yoyote. Sasa japokuwa kwenye kuyazungumzia kuna maeneo ambayo ni tabezi sana, lakini kuna mambo ambayo unapaswa kuyafahamu vizuri sana sana unapokuwa kwenye mahusiano au unapofikiri kuingia kwenye mahusiano. Kuna mtu ana miaka chini ya 18 hapa? Wapo? Eh? Maria au nani? Miaka 17 au 15 au Asa kama mdogo mdogo miaka 16 hivi. Haya. Tumezungumza kwamba moja kati ya trending issue kwenye siku za mwisho tumesema itakuwa ni mambo ya mahusiano, watu kuoa na kuolewa, si ndio hivyo eh? Huu ni msukumo ambao utakuweko ulimwenguni na ni msukumo ambao uko sasa hivi, na ni msukumo ambao usipokuwa makini unaweza ukakuletea matatizo kidogo. Usipokuwa makini kuzingatia unaweza ukakuletea matatizo kidogo, sawa eh? Kwa hiyo kuna mambo kama manne matano ambayo unapaswa kuwa nayo makini sana, au mambo ambayo unapaswa kuyafahamu. Jambo la kwanza, huwezi kuwa na mahusiano mazuri na watu bila kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Huwezi kuwa na mahusiano mazuri na watu bila kuwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. That is the first thing ambacho unatakiwa ukielewe. Hauwezi kuwa na mahusiano mazuri na watu bila kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mahusiano yoyote yawe ni mahusiano yanayo aim kwenda kwenye uchumba, yawe yapo kwenye urafiki au kwenye uchumba au yako kwenye ndoa, au yawe ni mahusiano kwenye kazi, ni kiongozi, manake una relate na wale viongozi wenzako, si ndio hivyo eh? Yote hayo ni aina ya mahusiano, sawa eh? Au ni urafiki wa kawaida au ni mahusiano mazuri kwenye your family and so forth. Hauwezi ukawa na mahusiano mazuri na watu kama hauna mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu mmoja anisomee huu mstari. Mithali 16 mstari wa 7, maandiko anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Sawa? Maandiko anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, kwenye Mithali 16:7, hata adui zake huwapatanisha. Kwa hiyo anatuonyesha namna mahusiano yanavyotakiwa kuwa. Sehemu ya kwanza ya mahusiano ni mahusiano ya mtu na Mungu. Sawa? Njia zake zikimpendeza Bwana. Alafu sehemu ya pili ni mahusiano yake na nani? Na watu. Maandiko anasema humpatanisha hata na nini? Na adui zake. Sawa? Kwa lugha nyingine maandiko anatuambia mtu akiwa na mahusiano mazuri na Mungu, sawa? Automatically atakuwa na mahusiano mazuri na watu. Sawa? Huwezi ukasema umeingia kwenye mahusiano sahihi kama mahusiano yako na Mungu sio sahihi. Yaani huwezi ukasema una rafiki sahihi kama hauna urafiki sahihi na Mungu. Huwezi ukasema unampenda mtu kama haumpendi Mungu. Yaani upendo wako kwa Mungu ni mdogo. Huwezi. Ila unaweza ukachanganya kupenda na kutamani, ukafikiri umependa kumbe umetamani. Utakuja kuona utofauti huko mbele. Kwa hiyo mahusiano mazuri, ili uwe na mahusiano mazuri ya aina yoyote, uhusiano wako wewe na Mungu unatakiwa kuwa ni kitu gani cha kwanza na cha muhimu. Kama mahusiano yako na Mungu yana shida, uwe na uhakika mahusiano mengine ambayo unaenda kuyatengeneza lazima yatakuwa na shida. Umenielewa? Maisha yako ya maombi yana shida. Maisha yako ya kusoma neno yana shida. You don't read the word. Tuna kizazi ambacho hakimfahamu Mungu kabisa. Sio, umenielewa? Yaani tunapita kwenye kipindi ambacho tuna kizazi ambacho hakimfahamu Mungu. Na huenda kinajaribu kumfahamu Mungu lakini hazijui njia za Mungu. Maandiko anatuambia Musa alizijua njia za Mungu akawaeleza Israeli matendo yake. Sawa? Na ndio maana unakuja kugundua pia Musa alikuwa na uwezo wa kuinteract na watu, uwezo wa kuwa na mahusiano mazuri na watu, kwa sababu jamaa alikuwa anazijua njia za Mungu. Ndio maana kwenye Mithali anatuambia pia njia za mtu zikimlingana Mungu humpatanisha na adui zake. Lakini pia maandiko anatuambia Musa alizijua njia za Mungu akawaonyesha Israeli matendo yake. Sijui umenipata mpaka hapo? Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu ni ya umuhimu sana, yatakuguide kwenye mahusiano na watu wengine. Huwezi ukasema umepata mchumba sahihi kama mahusiano yako wewe na Mungu yana shida. Yesu aliwahi kutoa mfano, mimi nawezaje kuja kutoa kijiti kwenye jicho lako? Dadangu unaitwa nani? Nani? Rita. Nawezaje kutoa kijiti kwenye jicho lako nikiwa mimi nina boriti kwenye jicho? Unaelewa maana yake? Yaani sio tu kwamba ukiwa na boriti uruhusiwi kutoa vijiti kwenye macho ya wengine. Ila unaweza, yani kama una boriti kwenye jicho lako maana yake huoni sawa sawa, si ndio hivyo? Kwa how can you, unawezaje kutoa sasa kwa mwingine wakati wewe mwenyewe huoni sawa sawa? You know the meaning? Ndo the same kama una shida ya mahusiano yako na Mungu, then how can you relate with others? Unawezaje kusema umepata mchumba sahihi? How confidently can you say una marafiki sahihi kwenye maisha yako? Unajua kwa nini we are confident kwamba tuna marafiki sahihi au tuna wachumba sahihi? Kwa sababu hatujajijua hata sisi vizuri. Sawa sawa. Hii inatupeleka kwenye kipengele cha pili. Huwezi ukawa na mahusiano na watu, huwezi ukawa na mahusiano sahihi kama wewe hujijui ni nani. Pointi ya pili, jambo la kujua, lazima ujijue wewe ni nani kabla hujaamua kuwa na mahusiano, yawe ni mahusiano ya marafiki au umefika umri unasema unataka kutafuta mwenza wako wa kudumu naye maisha yote, la sivyo utakutana na majangili na Wapalestina. Sawa eh? Kwa hiyo huwezi ukasema unataka uingie kwenye mahusiano na wakati hujajitambua vizuri wewe ni nani. Mpaka huo umejitafuta, umejipata wewe ni nani, ndipo ambapo una uwezo sasa wa kuingia kwenye mahusiano sahihi. Tafuta watu wote ambao walikuja kuyajua makusudi yao kwenye ndoa. Wewe ushaoa, umeshaolewa, ndo unakuja kujigundua, kumbe mchungaji. Ni kutafutana humo kwenye ndoa. Yaani hakuna rangi hutaona. Sawa? Hakuna kitu hatari kwako binti ukaja kujitambua kwamba kumbe Mungu alikuumba we ni superstar mmoja mkubwa in this nation, alafu unakuja kutambua ukiwa kwenye ndoa. Hakuna rangi hutaona. Sawa? Kwa sababu it depend umepata mtu wa aina ipi, lakini if you are in a wrong marriage, na ndio maana huwezi ukasema sasa you are confident kuingia kwenye mahusiano kabla hujajitambua wewe ni nani. Sawa eh? Hapa ndo makusudi ya watu wengi yamefia hapa. Huwezi ukasema you are confident kuingia kwenye urafiki, hata urafiki kwamba mimi nipo hapa St. Aggrey, hawa marafiki nilionao ni marafiki sahihi, alafu wewe hujijui wewe ni nani. Yaani ukiambiwa wewe ni nani ujifahamu. Kama bado hujijui wewe ni nani, inabidi uwe na mashaka pia hata na marafiki ulionao, kwa sababu kuna uwezekano huna marafiki sahihi. Na ndio maana Mungu akitaka kukutengeneza, kitu cha kwanza ambacho huwa anafanya anakuisolate, anakutenga kwanza na watu. Akisha kutenga anakukarabati. Akikukarabati ukirudi, unakuwa na uwezo wa kujua huyu anakuwa rafiki yangu, huyu anaingia kwenye zoni hii, huyu anaingia kwenye zoni. Unakuwa na zoni kadhaa. Hata Yesu alikuwa na zoni kadhaa. Kuna zoni alikaa, kuna mtu mmoja tu anaitwa Yohana. Kuna zoni walikaa Yohana, Petro na Yakobo. Kuna zoni wakakaa wale wanafunzi mitume 12. Kuna zoni wakakaa wanafunzi 70, sawa? Alafu kuna zoni wakakaa watu wanaitwa wanafunzi wake, sawa? Alafu kuna zoni wakakaa makutano. Sijui umenielewa? Tutakuja kuona hapo mbele Yesu alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye eneo la mahusiano. Nazungumzia mahusiano kiupana. Unajua ukasema Yesu tena na mahusiano. Kwa jambo la pili tumeona, uwezo ukasema una Ingia. Kuna mtu mmoja aliwahi kunishirikisha kitu kimoja, Mungu alimuonyesha nikapenda, ila ya kujua ameonyeshwa kitu gani. Alionyeshwa ni kwenye maono, akaona yuko kwenye sehemu kama njia panda, alafu anaizunguka. Wao wanaizunguka kwa kutembea, kwa wanaizunguka ile njia panda, wanaizunguka wanaizunguka, alafu then kuna watu wengine, alikuwa ni wa kiume, kuna watu wengine kama wadada nao wanakuja kuzunguka naye. Mtu ambaye utazunguka naye spidi kamechi, manake huyo sasa, yani kwa kile alichokuwa anakiona ndiye anayepaswa kuwa your wife, si ndio hivyo? Sasa ikatokea kuna watu walikuwa wanakuja kuzunguka naye sasa umenielewa? Wengine spidi zilikuwa ndogo, lakini kuna wengine anakwambia yeye alikuwa anatembea vile anavyotembea, ukimuona ni kama spidi yake ni ndogo, lakini kuna wale walikuwa wanakuja kujaribu kumechi naye, walipokuwa wanakuja wakaja wakawa wanagundua spidi ya huyu mtu sio ndogo kama inavyoonekana. Umenielewa? Kwa ndo akawa anakuja kunishirikisha hivyo, nikajua kwamba Mungu alikuwa anamwambia ikifika majira you want to choose someone for you, kuna vitu vya kuzingatia. Vya kwanza, make sure his purpose, kusudi lake na kusudi lako they align, makusudi yenu ya align, sawa eh? Lakini hata speed yenu in life it must align. Umenielewa mpaka hapo? Hizo usinielewe. Unajua Wakristo speed yetu kwenye ulimwengu wa roho sio ndogo, na ndio maana Mkristo yoyote ukishaokoka na ukajawa na nguvu za Roho Mtakatifu, ukijaribu kufanya mambo yote kwa haraka lazima uharibikiwe. Unajua kwa nini? Speed yako tu ukishajawa na Roho Mtakatifu sio ya kawaida. Kwa hiyo ukiongeza sasa sana gari ambayo speed ya mwisho ni 120, sasa wewe na upo kwenye mteremko unaweka na wewe 120. Kwa moja kwa moja ukijumlisha na mteremko inakuwa ngapi? Na ndio maana ukishaingia kwenye utumishi, moja kati ya ndoto ambazo utakuwa unaziona sana, mara umepanda gari, gari na spidi kali, mara umeona kuna mtu anaendesha gari anaendesha kwa spidi kali. God is telling you. Sio, umenielewa? Ndio maana you must be as slow as possible, kwa sababu as long as umeokoka you are filled with the Holy Spirit. Unaweza ukaonekana you are slow but you are not slow. In the spirit you are not slow. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo you must know who you are kabla hujaingia kwenye mahusiano yoyote, au hujasema kwamba nipo kwenye wakati wa kuingia kwenye mahusiano. Lakini jambo lingine, huwezi kuwa na mahusiano na mtu usipokuwa unamjua vizuri. Yaani huwezi ukasema una mahusiano na kwa hiyo kwenye mahusiano yoyote unayoingia, moja kati ya jambo la kulizingatia na kulijua ni kumfahamu vizuri unayeingia naye kwenye mahusiano. Kuna watu waliingia kwenye mahusiano wakaingia kwenye ndoa yaani hajawahi kuona upande wa kukasirika wa mwenzie. Siku amekuja kumkorofisha alipigwa ngumi kabisa, hakuamini yule dada, ngumi nzito kwa sababu kuna upande ambao alikuwa hajamjua mwenzie, si umenielewa eh? Na ndio maana huwezi ukasema umeingia kwenye ndoa hujapita kwenye uchumba, na huwezi ukasema hujapita kwenye umepita kwenye uchumba hujapita kwenye urafiki. Yaani haiwezekani. You must be friends. Kwenye urafiki hapa ndo unamjua mtu vizuri, sawa? Unajua huyu jamaa na mahindi haraka, huyu jamaa yuko hivi, huyu jamaa yuko hivi, huyu jamaa ukivuka naye hapo unakwepa ngumi, huyu jamaa ukienda naye hapa inakuwa hivi. Then unaingia kwenye uchumba, it is rego sasa. Mmetambulishana kwa wazazi, mpo kwenye uangalizi, then you enter into marriage. Lakini it is not automatic kitu, sawa eh? Yes, there are steps, na kila step pia ina majira yake. Tutajifunza huko mbele, mahusiano hayaamshwi. Yaani mahusiano ni kama mtoto wa miezi 3 au 4, ukimwamsha usiku. Wangapi wana watoto hapa? Au mshai kulea watoto? Shughuli ya mtoto akiamka usiku, si ndio hivyo eh? Sasa huwezi ukasema una mahusiano mazuri na watu au uko kwenye uhusiano sahihi na mtu ambaye humjui. Tena tukasome mstari mmoja wa Biblia hapa. Tukasome katika kitabu cha, tusome scenario kwanza iliwahi kumkuta kuna jamaa tusome kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2. Napokuambia umjue mtu vizuri, ujue the nature. Unajua the nature, yani hiyo ndio ya msingi, andika kabisa, inabidi ujue the nature of man. Sio tu ya huyo mtu, lakini ya mtu kiujumla, nature ya mtu. Yani huwezi ukasema wewe upo tayari kuingia kwenye mahusiano alafu huwajui watu vizuri.
Sawa eh? You don't know men well, wajui watu vizuri. You must know them well. Tunapozungumzia habari ya nature, ni ile tabia ya ndani ambayo huwa haionekani kwa haraka au haionekani katika hali za kawaida. Nampenda mtu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, kwa kuna vitu hujaviona, kwa sababu najua kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, okay, it's fine. Ah, kwa kuwa jamaa anapigaga A darasani, it is fine. You must know the nature of men. Lazima ujue asili ya watu, the in nature of men, kwa sababu situations zitakapobadilika unaweza ukaujua upande wa mtu ambao hukuwa unaujua kabla. Sawa eh? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, nataka niwaonyeshe scenario moja inafurahisha kidogo. Tuanze Mwanzo 2 mstari wa 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Haya maneno sio Mungu alimlazimisha Adam, Adam sema. Adam mwenyewe alisema, huyu Eva ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mfupa wangu, kwa kuwa alitwaliwa kwangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke, si ndio hivyo? Huyu ni nani amesema hayo? Ni nani? Twende Mwanzo 3:12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Mmeona hapo eh? Adamu at the first time anaadmit kabisa kwamba Bwana, Eva ametoka kwangu, ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Manake kila alichonacho Eva kimetoka kwangu. Alafu kwenye sura ya pili baada ya dhambi kutokea, do you know what happened? Adamu anamkana Eva, huyu Eva mimi simjui Mungu, wewe ndo useme umemtoa wapi na haya aliyokuja kuyafanya ameyatoa wapi? Do you what? Unajua nataka nikuonyeshe nini? Pana kina Adamu wawili. Pana Adamu wa kwanza, Adamu ambaye alikuwa sawa na Mungu, Adamu ambaye uhusiano wake na Mungu ulikuwa sawa, lakini tuna Adamu wa pili ambaye asili yake imebadilika, amekuja na a fallen nature, asili ya dhambi. Sawa, asili ya nini? Ya dhambi. Umenipata mpaka hapo? Asili ya dhambi, the nature of sin. Yaani huwezi ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hajaokoka, hamjui Mungu vizuri, alafu uka expect maisha mazuri, hata kama kwa wakati huo mnachekeana vipi. Nature will always come to prove you wrong. Umenielewa? A fallen Adam na Adam wa kwanza, they are different kwa sababu their nature have changed. Asili imebadilika. Their nature have changed. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utakuta wakati mwingine wanakwambia unapotafuta mtu wa kuishi naye, tafuta mtu ambaye sio anayekuja ibadani, anayemjua Mungu. Sio, umenielewa? Mtu ambaye ameokoka. Usiwe PCM. Unajua PCM? Preach convert marry. Hao ndo PCM wanasema hivyo, preach convert, hubiri, badilisha afu oa. Preach convert marry, sawa? Their nature. Unatoka hapa ni binti, unaenda kuolewa na Muislamu. Yaani jiandae na matatizo tu. Sijui umenielewa? Wako humu Waislamu jamani, wasije wakasema nimewatenga. Mpo? Yes. We must speak it, sawa? Ko be prepared for nini? Kwa sababu gani? Nature. You will never fit together because you are of different natures. Sijui umenipata mpaka hapo? Kwa hiyo nature is very important. Sasa kuna baadhi ya vitu vinavyokujaga na nature ya mtu aliyeanguka, a fallen nature. Kitu cha kwanza ni kutoridhika, unsatisfied. Yaani mtu yoyote ambaye hajaokoka yuko kwenye hiyo nature ya kuto kuokoka, sawa? Kitu ambacho kimoja lazima ukijue ni hawezi kuridhika, hawezi kutosheka, hata kuwa na wewe, yaani hata ufanyeje, hata kuwa na wewe tu, atatafuta na kwengine, atatafuta na kwengine, atatafuta na kwengine na kwengine, wanasema aonje na huku aonaje na huku na huku na huku. Kwa sababu gani? Nature. Hata useme utakaa kumshauri, sawa eh? Nature, ile asili is powerful. Nature, you must know people well.
Kuna kitu kimoja alikiongea Yesu, nataka niwaongezee mstari, alafu nadhani utakuwa umebeba kitu kikubwa kidogo. Yohana 2 kuanzia mstari wa 10 na kuanzia mstari wa 24. Maandiko anasema, lakini Yesu hakujiaminisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Yohana 2:24. Moja kati ya kitu kilichompa Yesu faida ya kuweza kuwa na mahusiano mazuri na watu wote. Yaani Yesu alikuwa na uwezo wa kuwa na mahusiano mazuri mpaka na maadui zake. Sawa? Huoni Yesu akimrushia ngumi Yuda? Au kuna mtu kwenye Biblia yake anasema Yuda alipombusu Yesu akatupa ngumi? Labda kama Biblia yako imeandika hivyo unaweza ukatusomea mpendwa. Au ipo hiyo? Ila kuna sehemu moja alikuwa mkali, alimwambia nani Petro, rudi nyuma yangu shetani, sawa? Lakini hapo he was not talking to Petro, alikuwa ongei na Petro pale. Sawa? Sasa Yesu maandiko anatuambia aliwajua watu. You must reach kwenye maisha, lazima ufike kiwango cha kuwajua watu wote vizuri. Yaani kujua watu, knowing people, uwajue watu. Hili ni eneo ambalo wadada wengi kweli hapa mnapungukiwa. Sawa? Na ni moja kati ya eneo ambalo mdada ukifanikiwa kuvuka hiki, you are not a normal woman. Wewe sio mdada wa kawaida. Na wengi huwa mnakujaga kujua kwa kuchelewa. Yaani wadada wengi wanakuja kuwajua watu kwa kuchelewa. Baada ya kuumizwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakuja kumbe watu ndio wako hivi. Sawa eh? Lakini lazima ufike kiwango cha kuwajua watu vizuri kama ambacho alifika Yesu. Maandiko anasema aliwajua watu wote, alikuwa hahitaji. Nilikuwa naongea wakati mmoja na viongozi wangu, nikawa nawaambia mimi mara ya kwanza nilipataga shida kwenye uongozi kwa sababu unajua kuna wakati unatamani watu wafanye kazi, si ndio hivyo eh? Unatamani kwamba mfanye kazi kama team. Hata mtu yote ambaye hajawa kama kiongozi, hayo ndio mawazo yake. A good leader build up a team. You build up a team and you work, you do force. If you become a leader, unakuja kugundua things they don't work that way. Unakuja kugundua mambo hayaendi, unakuja kugundua watu wana vichwa vyao. Sijui umenielewa eh? If you don't know people well, yani utaumia sana. If you know people, kwa from that time huwa sihangaiki na watu. Nampa kazi, asipofanya nakuta kazi imefanyika. Sijui umenielewa? You know people well. Ukitaka kuwa na good relation hata kwenye uongozi, don't force people. Huwa lazimishi watu. Toa kazi, hajafanya nakuta kazi imefanyika. Kwa sababu moja kati ya nature iliyopo kwa watu, a fallen nature, watu wasiokupenda. Unajua Yesu alikuwa na uwezo wa kuassociate vizuri mpaka na watu wasiompenda. Do you know that? Eh? Na assume upo katika nafasi ambayo unatakiwa kuassociate na watu wa aina hiyo, you are a leader katika campus. Najua hapa mnatoka viongozi wengi wa chuo, viongozi wa dini. Jesus kwa nini aliweza? Aliwajua watu vizuri, the nature of men. Sawa, the nature of men. Kuna kitu ambacho wanadamu walikipoteza bustanini, kimewaharibia kabisa, kimewatengenezea certain natures. Hapa Yesu alikuwa amemsifu, anataka kumweka wewe ni mfalme. Yaani kuna vitu alikuwa amevifanya hapa, watu wakamsifu vizuri, wakampokea, lakini maandiko yanasema hakujikomiti kwao. Yaani hata hakuzipokea zile sifa. Kwa sababu gani? Aliwajua watu vizuri. Moja kati ya nature ya watu, people they change. Sawa? Yaani mtu anayekusifu leo ndo anaweza akakusema kesho. Yaani wherever you go you must know it. Sijui umenielewa? And you must expect it. Hata ukiingia kwenye marriage utajua tu mke wako atakusifu leo, kesho atakusema. Sijui umenielewa? Hata mkiwa kwenye, you must know that is the nature of men. It is how men are as long as they are in a sinful nature. Wale wale waliokuwa na msifu kwa Yesu akaja kumsulubisha, asulubiwe. Ashumu Yesu angekuwa amejikomiti kwa wangeumia wakati wanamsulubisha, si ndio hivyo? Angeambiaje? Angeumia kweli. Lakini why Jesus hakuumia? Kwa sababu he knew and he expected it. It is the nature of men. Wewe unawajua watu kwa kiwango gani? Huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano unamjua kwa kiwango gani? Kama umjui vizuri na hujui the nature of men, Salitiwa kidogo, taka ukajinyonge, ukanywe sumu. Sawa, you must know the nature of men well. Sawa, you must know the nature of men. Kwenye uongozi you must know the nature of men. Watu people are after their desires. Hiyo ni nature nyingine ya watu. People are after their desires. Watu wako wanatafuta desire zao. Hakuna mtu ulimwenguni ambaye yuko ili kukusaidia wewe ufike eneo fulani. Sio, umenielewa? Kila mtu unapokutana na rafiki unasema lazima ujue yuko after desires. Nilikuwa naongea na kiongozi wangu fulani nikasema sometime kufanya kazi na watu lazima ujue kuna muda mwingine kitu gani anapenda. Kuna watu wengine wanapenda waonekane, yani wa recognize. Sawa? Make sure una recognize. Sio, usipofanya hivyo hakuna kazi watafanya. Sio, umenielewa? You must know the nature of men. Wewe ukasema yule anapenda, yani anapenda kujionyesha, anapenda ukuu sana. Utafanya kazi na watu na Mungu unaweza hata hatima yako isifike mbali because you don't know how to treat those people. Kwa kuna wakati mimi kwenye uongozi kuna watu, kuna certain favor unaamua kuwapa kwa sababu wakishazipata hizo they work well, wanafanya kazi vizuri. Sawa? Nilikuwa namwambia na kiongozi wangu mmoja kwamba make sure kila mtu ambaye anaonyesha moyo wa kufanya kitu fulani usimprevent, mtengenezee mazingira. Sawa? Mtengenezee mazingira. Kwa nini marriage zinakufa? Mke anataka kufanya hiki kitu, mwanaume hataki. You don't know the nature of men. Wanadamu wameumbwa, yani kuna namna ambavyo wanadamu wapo, kuna nature ile kutokana na kuanguka, lakini kuna nature kwa sababu ya Mungu alivyowaumba. Kwanza wanadamu wameumbwa kuwa independent, kutaka uhuru, na wameumbwa kufanya vitu their desires. Kwa as long as utamlimit kwenye desire yake, unamlimit naye kufanya kazi, sawa? Lakini pia hata anapokuja kufanya kazi kwako, lazima ujue kuna vitu amevifuata. Kwa hata mwanaume leo akikwambia nakupenda, lazima ujue kuna alivyofuata. Yaani hicho lazima ujue kuna alivyo, yaani hicho ndio kitu cha kwanza akilini kikujie, kuna alivyo. Kwa hiyo kama yupo kwenye sinful nature, ujiandae kwa matatizo. Kwa sababu alichokifuata utakuwa unakijua mapema ni kipi. You must know men well. Itakusaidia sana in establishing relations. Sawa? Kwenye mahusiano. La sivyo unaweza ukamtegemea. Na kitu kingine, yani ukishawajua watu you will minimize your expectation. Yani utapunguza mategemeo. Sio mtu katoka kufuata Juliana nakupenda, tayari una expect atakuoa wewe. Minimize your expectation. Sawa? You have to know men kwamba men they also look for something more. Hizo ndo nature za watu, they look for something more. Ah, kakupenda, kumbe kakupendea nywele bwana. Si kumenyoa kipara wewe. Haya wewe kama kumbe men are looking for something more. Yaani watu ndo wako hivyo. Alikupenda kwa sababu ni mweupe, anakuja kugundua kumbe kuna mweupe zaidi. They are looking for something more. Na kwa sababu ya ile fallen nature, na hiyo kitu Mungu vitu vingi vya watu sio kwamba ni vibaya, ile fallen nature ndio inaharibu. Kwa mfano, wivu sio kwamba ni mbaya, na ndio maana huwezi kumwambia mtu acha wivu. Unajua kuna namna tunaielewaga Biblia vibaya. Huwezi kumwambia mtu acha wivu, huwezi ukaacha kuwa na wivu, yaani haiwezekani. Kufa ndio usiwe na wivu, kwa sababu Mungu mwenyewe ana wivu. We nani? Acha eti usiwe na hasira. Mungu mwenyewe ana hasira, we nani? Usiwe na hasira. Ila viliumbwa for the purposes of God, na ndio maana wivu Mungu aliutumia kwa Daudi ili Daudi amjengee Mungu nyumba. Anasema wivu wa nyumba yako umenila. Daudi alikuwa na wivu, my dear friend. Daudi pana majira, si umenipata mpaka hapo? Pana majira Daudi mwenyewe aliona kuna jamaa amechukua ile sanduku la agano, amekaa nalo kwake, amebarikiwa. Daudi akaenda kulifuata. Kwa nini abarikiwe jamaa? Akalifuata akalipeleka kule. That was jealous. Lakini it was the jealous ambayo Mungu alikuwa anaitumia. Si ndio hivyo? Sio mpaka mpaka hapo. You must understand the nature of men ili useme confidently kwamba sasa Bwana, nipo kwenye mahusiano sahihi. Kwa kiwango gani unaijua nature ya mtu? Mwisho utaanza kuambia, wewe mwanamke, wewe una wivu tu. Umeona tu na Hadija tu pale nimeongea naye. Because you don't know the nature of men.
Sawa? Kuna mahusiano mengine yanakufa sio kwamba alipaswa kufa, ila ni kwa sababu tu watu hawajui nature of people. Sawa? Na ukujua mwenzako alitafuta nini, kumbe mwenzako alikupenda hisia tu. Sasa kamaliza kazi yake. Yapo mahusiano ya Amnoni na mwenzake. Amnoni alimpenda Tamari, kumbe bwana Amnoni hajapenda, katamani. Tamari kaenda wakafanya yao, Amnoni akashangaa. Kazi basi. Kwa sababu gani? Kuna alichokifuata. Kwa you must know what have you followed. Muda mwingine watu wanapotaka kuingia nawe kwenye mahusiano, be confident kwa wewe umefuata nini kwangu. Na awe muwazi. Ukishaona siasa, niombe kitu kimoja. Anything, kitu chochote ambacho kina maswali, it is not true. Yaani kitu chochote ambacho kina maswali kina udanganyifu ndani na uharibifu. Yaani mahusiano ya kweli lazima yawe plain. Ah, tupo kwenye mahusiano, twende kwa mama tuongee. Ah, unajua. Ah, sio swala unajua. Sio swala la unajua, sawa? Akumbuka unajua kuna wakati tuna mwenyekiti wetu anaitwa Louis Malole, sawa? Si mnamjua? Tukiwa mwaka wa kwanza unajua mambo ya mahusiano yalikuwa hoti hoti. Kwa hiyo sasa akawa amewaambia watu kwamba bwana, mkitaka kuingia kwenye mahusiano ndio hivyo, lazima yawe known, sawa, yajulikane. Kwa kuna wakaka fulani, tena wakaka wamerudi pale sasa hivi ni madaktari, wakawa wanawafuatia, unajua binti wa mwaka wa kwanza. Kwa kuna binti moja akamwambia basi haina shida, twende nikakupeleke kwa Chia Louis. Mkaka akasema huyu Louis ndo nani? Kwa hiyo kitu chochote ambacho kina maswali maswali ndani yake kina ujinga mwingi na uharibifu. Yaani mahusiano lazima yawe plain. Kwa hiyo tumeanza safari ya kwenda pamoja, ya okay, haina shida. Plain kabisa, kila kitu plain na known. Yaani mipango iko vivid na open. Sio mambo tu ya rohoni bwana, katika roho unajua roho unena mpaka mafumbo ya Mungu, hakuna cha mafumbo, yafumbue tukae hapa tumalizane. You must know the nature of men. Sawa? Very important. Very important. Hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo vijana huko kwenye mahusiano. Watu wanalizwa. Ukijua hivi utakuja kuumia. Yaani mtu atakupenda, atakuja kwako, ataamua kuondoka, unampa na mkono. Okay, goodbye. Best wishes. Na unaendelea na maisha yako. Huwezi ukawa na mahusiano mazuri na Mungu alafu ukaumizwa kwenye mahusiano. Yaani mtu atakuja kwako na ataondoka, atakuacha you are okay. Kama mahusiano yako kweli, yani if you know God well, mahusiano yako na Mungu amekaa vizuri, sio rahisi kuumizwa. Kwa sababu hata unapoingia kwenye kupenda, hizo question mark zote unakuwa nazo. Haya mahusiano yanaeleweka eleweka. Kuta mahusiano na viulizo vingi. Umenipendea nini hata aelezei. Anaanza kukupiga siasa, unajua upendo hauna sababu. Kweli upendo hauna sababu. Wewe umenipendea nini? Sema. Upendo hauna sababu. Bwana alinionyesha. You must know the nature of men. Otherwise lazima awe ameona kwa macho yake mwenyewe. Adamu aliona, japokuwa naye alimkana mwenzie, ila Adamu aliona kwa macho yake. Hatusemi Adamu akaona in the spirit. Adamu aliona kwa macho yake, akaona hii nyama katika nyama yangu. Sawa? Jambo lingine la kujua kwenye mahusiano, mahusiano yote yanabeba kusudi. Hili ni jambo la muhimu sana. Mahusiano yote yanabeba nini? Kusudi. Usiolewe tu. Sawa? Usiolewe. Amosi 3:3. Je, Amosi 3:3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Is talking about the purposes. There is no way you can be in any relationship if there are no purposes. Hayako makusudi. What are your purposes? Makusudi, wewe kwa nini unaishi? Kusudi lako la hapa duniani. Sisi tuingie kwenye uhusiano kwa ajili ya nini? Hata marafiki zako, usiwe na marafiki wa kupiga nao story. Jiulize, yule rafiki yako ambao unaye tu wa kawaida, kusudi gani linawajoin pamoja? What is the purpose which join you together? Mahusiano yote lazima yawe na nini?
Na kusudi. Hakuna mahusiano ambayo hayana kusudi. If there is no purpose, maandiko anasema where there is no vision, pasipo maono watu huangamia. Jambo la mwisho, lazima ujue kwamba hauna uwezo wa kutosha kuchagua mtu wa kuishi naye, na hakuna mtu mwenye uwezo wa kutosha kukuchagulia mtu wa kuishi naye. It's very important. Hauna uwezo wa kutosha, na ndio maana uwezo ukasema umepata mahusiano sahihi na wakati mahusiano yako tu na Mungu yana shida. Huo usahihi wa mahusiano yako tutauquestion sana. Huna uwezo wa kutosha wa kuchagua mtu wa kuishi naye. Maandiko anasema kwenye ile Mwanzo ile sura ya 6, ukafika majira watu wakachagua wake waliowataka wenyewe, yani they chose for themselves. Hakuna kitu chenye madhara makubwa kwenye maisha kama ukaamua kujichagulia. Maandiko yanazungumza katika kile kitabu cha Samuel, Mungu anamwambia Samuel, mimi siangalii kama ninyi mnaangalia maumbo, mimi ninaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue hauna uwezo. Na ninapozungumzia mahusiano sio tu ya marriage and so on, mpaka marafiki. Yaani wewe huna uwezo wewe wa kutosha kuamua nani awe rafiki yako. You don't have. Kuna part ambayo you have to pray, lakini kuna part ni ya ulimwengu wa roho. Ndio tunakuja kwamba mahusiano yote ni ya kiroho. Na ndio maana if you are not a man or a woman of the altar of prayers, ukichunguza marafiki zako, chunguza pattern za marafiki wa, kama ni mdada, chunguza pattern za marafiki wa mama yako, chunguza pattern za marafiki wa bibi yako, chunguza waliokuwa marafiki wa bibi yako, sawa? Si unamuuliza mtumishi hapa ache marafiki wa bibi na watu wapi? Wale wa bibi wa. Alafu then ukichunguza na pattern ya marafiki wako utakuja kuthibitisha mahusiano ni ya kiroho, not physical. Wewe unaona wewe ndio ulichagua. Ulifika hapa mara ghafla ukajikuta huyu ndio rafiki yako nani? Nani? Rita. Mkichunguza vizuri mtakuja kugundua there are things you share. Ndio utakuja kugundua relations ya spiritual. Kuna watu wengine unakuta ni marafiki, huyu mdada na huyu ni mdada na marafiki. Ukichunguza vizuri wote wana mapepo. Wote, huyu ana mapepo na huyu ana mapepo, sawa? They are friends. Nawaambia haya ni kweli. One of the way a spirit of poverty work, kwa sababu umaskini, niwaambie hata wachawi wanapologa, wanapokuloga lazima, na ndio maana hakuna mchawi anayemloga ambaye mtu ambaye hamjui. Huyo mchawi labda naye kwenye mchawi ni mgeni, ila kama ni mchawi mzoefu halogi watu ambao hawajui. Mchaga huwezi ukamloga asipate hela, ila unaweza ukamloga atumie vibaya. Sijui umenielewa vizuri eh? Yaani iko hivyo. Huwezi ukamloga Mchaga asipate hela, ila unaweza ukamloga atumie vibaya. Na ndio maana kuna mwingine anakuambia chukua nazi kapige njia panda. Na njia panda inamaanisha nini? Decision, maamuzi. Kwamba huyu mtu ili asifanikiwe tunapiga maamuzi yake, uwezo wake wa kufanya maamuzi, uwezo wake wa kuchagua biashara tunaupiga. Huyu ni Mnyakyusa hapa ataingia kwenye kingi. Pa, nazi inapasuliwa wapi? Njia panda. Umepata tu hela mara ghafla kuna mradi umeona hela yote imeisha. Imekufa. Umepata hela mara kuna kamradi umekaona, biashara inakufa. Umepata biashara inakufa. Hiyo ni eneo la kwanza. Eneo lingine ambalo nguvu za giza zinatumia ni your association, your friend. Your friend, yani marafiki zako, they can determine where you go. Wewe unadhani ni wewe uliyechagua, lakini kumbe ni nguvu za giza. Na ndio maana ukiona huwezi kuongea na watu wenye, yani wewe kuongea na viongozi, yani wewe unaga hiyo, niongea na viongozi wa shule. Mimi kuna wanasema ni mimi sinaga makuu. Sio kwamba una makuu, roho ya umaskini. Yani ni kama ni wewe semaga una makuu, ni roho ya nini? Ya umaskini. Kwamba yani mimi nikishaona mtu ana malingo malingo hivi anajifanya ana hela, mimi wala. Roho ya umaskini. I'm telling you, ni kama utani. Lakini jaribu kubadilisha aina ya watu unaohusiana nao. Utaanza kuona na maisha yako yanabadilika. Kuwa bahili mpaka kwenye mahusiano. Sawa? Mtu anapokuja lazima umchunguze ana kitu gani cha kunipa cha ziada ambacho mimi sina. Siseme tu kwamba bwana mimi nipo social, naongea na kila mtu, sawa? You must be careful. Kama unajua mimi kuna wengine kwambia mimi hata kwenye koa Sitaji mwanamke msomi msomi, roho ya umaskini. Ni vitu vidogo vidogo, ni vitu vidogo vidogo, lakini ni roho ya umaskini, the spirit of poverty. Nataka maskini wenzio mzaki, mnaendekeza kizazi cha umaskini ulimwenguni. Eh? Ah, unajua yule kaka ana hela, huenda za majini. Wewe unachojua ni majini tu yenye hela, si ndio hivyo eh? The spirit of poverty, it works through association. Ni mambo madogo madogo. Sikwambii sasa uwe attracted na pesa. Angalia fakti zote ambazo nimekwambia. Kuna watu walitafuta, waliingia kwenye mahusiano kwa sababu ya hela, wakakutana na vitu vya ajabu sana huko kwenye ndoa. Sawa, wanatamani kutoka na it is impossible. Na ukumbuke ndoa aliyoiunganisha Mungu, mwanadamu asifanyeje? Asitenganishe. Sawa eh? Kwa hiyo you must be careful kwenye mahusiano yako, kujua kwamba we una uwezo wa kutosha kwa momo the spiritual realm. Na ndio maana one of the agenda you must have in your life ni agenda against, sawa, relationships zinazokuwa programmed na mapepo na nguvu za giza. Anaweza akawa ni mpendwa mwenzako, lakini hamkuumbwa muwe pamoja, sawa eh? Kwa sababu wote mna matatizo sawa. Kwa hiyo mkishaungana matatizo 10 kuisha 10, mna matatizo 20, mna share matatizo 20, sawa? Uta matatizo 20, sawa eh? You must be careful with that sphere. Kuna watu ambao Mungu atakuletea, it is God anakuletea, uchukue hatua moja wapeleke hatua nyingine, lakini kuna wengine anakuletea kwa sababu ana vitu fulani kwa ajili yako. Anaweza kawa ana fedha, lakini ana kitu kingine ambacho anacho advantages, sawa eh? Anacho, lakini mtu hana chochote, ni story, umbea, ndo kwanza upone ushagombana na watu watatu. You must anza kureason hayo mahusiano yakoje, sawa? Yes, very important. Mithali 19:14, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu pewa na nani? Inatuonyesha imeenda kwenye yale mahusiano tuliyosema ya ndoa kwamba mke mwenye busara mtu anapata kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa umeshaona the spirit realm inavyoweza kuguide your friends, marafiki zako, sawa? Kama kwenye ukoo wenu mna roho ya umaskini, hata marafiki zako probably ukiwachunguza vizuri wote hawana hela. Sawa? Ah, kwenye ukoo kuna roho ya uzinzi, marafiki zako yaani nakuta uko comfortable na wazinzi. Mtu azungumzie uzinzi, ah, wewe jamaa huyu. Yaani uncomfortable naye kwamba anajifanya mtakatifu. Kwa unakuta compatible na unaweza ukashangaa kuna mdada mwingine anaweza akawa ni mzuri sana, mzuri na mrembo, lakini watu wanaogopa hata kumtongoza. Sijui umenielewa eh? Yaani kwa sababu kuna spiritual realm yake ambayo ina guide nani anaingia na nani anatoka. Sio kila mzuri muuni. Ah, usipende wadada wazuri. Ah, wengi hajatulia. Hamna, hujatulia wewe. Sawa? Wewe ndio hujatulia, sawa? Usigroup watu sisi, wewe. Eti sisi, wewe mwenyewe. Kwa tuna mgomo kipindi fulani tukiwa olevo, watu wamegoma kula, njaa inauma, eti watu wamegoma kula. Akuja mkuu wa shule jamaa anainuka anasema, ah, sisi tumeamua leo hatule. Anambia, ah, sema we huli, si wengine tunakula. Sawa? Fika saa 4 watu wa mjala wameendelea kugoma, wewe unataka kufa. Na ilikuwa siku ya wali eti shia ndogo, wewe ukome. Eh? Ulimwengu wa roho una nafasi kubwa sana kwenye kukuchagulia wewe watu wa kuishi nao. Sometimes anza kujizoesha. Kama kwenu hamna pesa, jizoeshe basi hata kukaa na watu wenye hela. Surround with them. Ili Mungu aweze kumfanya Daudi awe mkuu, cha kwanza alimketisha na wakuu. Ndio maana anasema ameniketisha na nani? Daudi hakupelekwa kuketisha na wakuu ili achangie. Ajifunze. Kacha ya wakuu ikoje? Wakuu anafanyeje? Wanawaambia watu hata kwenye biashara, usitegemee utaanza na mradi wa, na wadada niwaambiage, maana wadada ndio waga mna hizi fikra kwamba utaanza na mradi wa ndizi 5 alafu kuna siku utakuja kuwa bilionea. My friend, itabidi ufanye biashara miaka 300. Yaani kuna watu wanafikiri kwamba unajua maisha it is very, unaanza chini kidogo kidogo, life does not go that way. Watu wote wanaofanikiwa kwenye haya maisha kuna associations wanakutana nazo, watu wanakutana nazo, wanapigwa booster. Sawa eh? Mfuatilie mfanyabiashara yote, kuna watu wanakutana nao wote hao, mnasikia ngine kinavunja bei, ameanza kutajirika mara kaititi, mara kuna watu kafuatilia vizuri trend yake, kuna watu alionana nao, alivyoonana nao, mara kaingia CM kapewa cheo, mara kidogo Simba pale anauza jezi, mara kidogo hapa, mara kidogo hapa. People. Na kuna muda mwingine hawana mitaji, yani kuna mtu anakupa wazo na anakupa na mtaji. Huyu amekupa wazo, yule mwingine rafiki yako akupa mtaji. Sasa ndugu yangu wewe, ile kuu yako inayokuzunguka kila siku wanakukopa wanakufilisi damu, wanakukausha. Associations matters the most. Sawa? Hata unapoingia kwenye mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa, unaona kabisa wewe mwenzangu kwenu kuna shida ya umaskini. Mtu kae, tutavukaje hapo? Awe na hoja za kutosha, munavukaje? Sio siasa, unajua Bwana atafanya. Kweli Bwana atafanya, atafanyeje? Sawa? Atafanyeje? Moja kati ya kitu ambacho mimi siamini kwenye maisha ni kwamba vitu vinatokea automatically. I believe in cause and effect. Vitu lazima vitengenezwe vitokee. Naambia hata viongozi wangu. Yaani huwezi tu kaandaa ibada afu tegemea watu wanakuja. It does not go that way. Yaani you must put effort, watafute watu, waambie, ufanye emphasis, utengeneze mazingira. Kizazi kimebadilika hiki. Yaani nategemea bwana, unajua anointing can pull out people. Anointing, sawa. Anointing, kuna namna anointing inafanya kazi kwenye nyakati, lazima ujue. Sawa? Yaani anointing inapofanya kazi kwenye nyakati lazima ujue. Kuna mazingira, na ndio maana hapa mnaweza mkakaa miujiza msione mingi, lakini ukienda Somalia ukakuta Wakristo wa kule, yaani kwenye kanisa kama hili kukuta hapa dada ameshafungua vipofu wawili barabarani ni kawaida. Si umenielewa? Kwa sababu yale mazingira, ile persecution iliyopo kule imempa Roho Mtakatifu namna fulani ya kufanya kazi. Yaani Roho Mtakatifu akakuvutia mtu kwenda kwenye ibada ambayo unaweza kaenda kumvuta wewe. Si umenielewa? Yaani kuna maombi mengine huwa tunayaomba ni kama kumwambia Mungu nisongee ugali. Mungu njaa inaniuma nisongee ugali. Mungu akachukua unga akusongee ugali. Yaani there are things if you can do them, hutaki kumwachia Roho Mtakatifu. You have to do them. Sawa? Uwezo wako wa kuamua watu wa kuishi nao ni mdogo, na uwezo wako wa kuwabadilisha watu ni mdogo. Never think even a single day ya kwamba unaweza ukawabadilisha watu. Ah, yule nitamuoa, ndio ile PCM, preach convert marry, nikishaingia naye nikamuoa then nitambadilisha. Unaenda kubadilishwa, my dear brother. Sawa, uwezo wako wa kuwabadilisha watu ni mdogo sana. Sawa? Hata kwenye maisha, hata kwenye uongozi, ukishakuwa na mtu mbishibishi, never think utambadilisha. Uwezo wako wa kubadilisha watu ni mdogo sana. Sawa? The only thing you can do, kwa sababu we are fighting with time, mwache akae pembeni kwanza, tafuta mtu ambaye can do it. Sawa? Watu waga wana uwezo wa kubadilika wenyewe bila kuwapush. Sawa? Lakini ukisema you are in a mission to change people, my dear brother, utakufa pressure. Utakufa nini? Never be disturbed with people. Na lazima ujue watu hawana mpango wa kubadilika. Watu hawana mpango wa kufanyaje? I'm telling you the truth. Kuna kiwango cha maturity ukifikia, utaacha hata kushauri watu. Nakwambia usiingie kwenye mahusiano na yule. Baadaye anaanza kukusema, Anifa aliniambia nisiingie kwenye mahusiano na wewe. People, nawaambia ukweli ili msije mkasema hatukusikia. Uwezo wako wa kubadilisha watu ni mdogo. Hicho usije ukasahau kwenye eneo lolote. Ndio maana moja kati ya vitu tunaona Mama Samia anakifanya, kuna muda huwa hangaiki na watu. Ukizingua unakaa pembeni kwanza, anakuja mwingine. Watu wako hivi, people wameumbwa kuwa na uwezo wa utashi, wanataka waamue wenyewe kubadilika. If you force them, na ukimlazimisha mtu kubadilika for a long time, anabadilika kuwa adui hatari sana. Sawa? Anabadilika kuwa adui hatari sana. Aliwahi kuzungumza ya maneno rais wa Urusi anaitwa Vladimir Putin. Anakwambia, I learned very early, I learned much. Don't push someone into the corner because he will change into a dangerous form. Sawa? Yaani usimplace mtu kwenye kona ukamfanya mtu asiwe na njia ya kutoka. Lazima ubadilike. You must change. Je, uko na wale watoto nyumbani watukutu, mnamforce abadilike. Wale watoto wao wabadiliki, wanaishia kuwa watukutu.
Umenielewa? That is how men are. Yani ndo ameumbwa hivyo. Yani if you force him change, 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 anabadilika kuwa kiumbe hatari sana na anabadilika kuwa against wewe. Sawa, eh? Naomba usimame mahala ulipo. Ilikuwa ni overview tu ya mambo ya mahusiano, sawa eh? Najua Mungu ameleta hili neno kwa wakati wake. Kuna watu ambao Mungu anatakiwa kuwasaidia kwenye eneo la mahusiano in leadership. Kuna watu Mungu anataka kuwasaidia kwenye eneo la mahusiano personally. Kuna watu I know, kuna watu hapa mpo kwenye uchumba na kuna watu wengine mmekubaliana mnaingia kwenye ndoa, lakini kuna mahusiano ambayo Mungu inabidi ayavunje, sawa eh? Kwa sababu otherwise hayatakuwa na future, sawa. Damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema,
Inanena
damu inanena mema.
Inanena.